Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi hamdan hamda wa ashkuruhu shukran shukra wa uthni alayhi thanaan thanaa, thumma as-salatu ba'du wassalam ala ashrafil anam Muhammad ibn Abdillah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik alayhi wa alihi wa ashabihi, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Maula subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa ahbab alquran. Ama katika siku ya leo nimependelea kidogo nikuleteeni angalau aya moja, lakini hii aya tunaelekea katika jambo gani? Biidhnillah tutajua tunaelekea katika jambo gani katika makusudio ya hii aya. Mimi na wewe twende kwa pamoja ili tuweze kupata faida insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, Allah anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Allah anamwambia mtumewe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wama arsalnaka, wala hatujakupeleka wewe bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam illa rahmatan lilalamin, isipokuwa ukawe ni rehma kwa viumbe vyote duniani. Bwana mtume ameletwa kwetu sisi kuwa ni rehma. Sasa vipi mimi na wewe tunaweza kuipata rehma ya bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Sasa insha Allah tutaanza kuambizana katika ile rehma ambayo aliyokuja nayo bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rehma ni nyingi alizokuja nazo bwana mtume. Bwana mtume ameweza kuja kuwatetea wanawake, ameweza kuwaokoa wanawake katika matatizo makubwa, kwani wanawake walikuwa wanauliwa hali ya kuwa hawana kosa lolote lile. Mtu akizaa mtoto wa kike basi anamuua kwa maksudi. Lakini baada ya kuja bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, basi hili likawa limeondoka la kuuliwa wanawake. Lakini si hivyo tu, hebu angalia jinsi gani kabla hajaja bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam watu walipokuwa wanapata tabu katika masala mazima ya tiba. Lakini hebu angalia baada ya kuja bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hata suala zima la kuanza kupasuliwa nalo tutaanza kulinukuu kwa bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini hii si mada yangu leo, nataka angalau kidogo nizungumzie katika suala la tiba. Sasa tiba hii tunaipata vipi? Tiba hii tunaipata kwanza kwa kuletwa bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama Allah aliposema katika Qur'ani, wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin. Hapa ambacho nitakachokigusia leo katika hiyo rehma ambayo aliyokuja nayo bwana mtume, rehma ya kitabu cha Allah. Na ndani ya kitabu cha Allah, ndani yake ndio ameweka kuna kitu kinaitwa shifa, kwa maana ponyo. Ponyo hii inatoka katika kitabu kitukufu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa vipi wewe unaweza ukajiponya kupitia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kupitia ayati mbalimbali, lakini vile vile kupitia mimea iliyotajwa katika Qur'ani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, haya yote unaweza ukayapata mimi na wewe tukiwa kwanza na kitu ambacho kinachoitwa iman.
Kama pale Allah subhanahu wa ta'ala alipo yanukuu maneno, na maneno haya yanaonekanwa yakiwa kama yamenukuliwa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini maneno haya yametoka kwa Allah, yapo katika kitabu chake kitukufu. Madha yaqulu subhanahu wa ta'ala? Nini Allah anasema? Allah anasema fa in amin bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Fa in amanu, lau wao hao watakaokuja baada yenu nyinyi masahaba, kwa maana wao wataamini, bimithli ma amantum bihi, mfano wa nyinyi mlivyoamini, basi faqad ihtadau, wao watakuwa wenye kuongozeka katika jambo hilo. Hapa nataka nizungumzie imani gani ndugu yangu? Imani ya hapa nataka nikuizungumzie wewe. Lau hii bismillahi utaisoma kwa imani, basi bismillahi hii itakuondolea mazito ambayo uliyokuwa nayo. Si hivyo tu, lau sura au aya nyingine miongoni mwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala wewe utazisoma tena kwa iman, kwa ikhlas, basi wewe unaweza ukaondokewa makubwa sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na haya tunayakuta waliweza kuyafanya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale ambapo walipokuwa wakiwa wapo katika manabiru da'wa, njia ya kutoa mafundisho ya Allah na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na yule mfalme ambaye aliyeumwa na nyoka. Lakini angalia masahaba walitumia kitu gani kumponyesha mtu ameumwa na nyoka. Nyoka, sikwambii eti mtu anaumwa kichwa tu, nyoka. Leo mimi na wewe tunajua nyoka ana sumu gani, lakini angalia masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam waliweza kuitumia Qur'an, waliweza kutumia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaweza mtu kuponywa, ameweza mtu kutokwa na sumu ya nyoka kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu gani? Iman. Iman iliyokuwa kwa masahaba, na imani ile ilikuwa ya ithbat, wakaweza kufanya maajabu makubwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo nisizungumze mengi sana, nitayaendeleza haya katika mujibu wa suala zima la imani. Imani hiyo mimi na wewe sasa tukijijenga nayo, basi tunaweza tukafanya makubwa, tunaweza kufanya maajabu makubwa kupitia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa niweze kukwambia ndugu yangu ambaye tayari upo katika familia yako, upo katika matembezi yako, upo sehemu mbalimbali, nikukaribishe sana Jamaatul Khair ambayo inayopatikana Bububu kwa Abiola, kwani yanapatikana mengi katika masuala ya tib, lakini yanapatikana mengi vile vile katika durusun mutafawit, darsa mbalimbali zinapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Karibu sana na utaweza kuyapata mengi, lakini endelea kufuatilia kipindi hichi, utazidi kupata mengi. Wabillahi at-tawfiq. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.